Vipi?
Bwana safi kabisa.
Uko vizuri?
La, bwana. Unajua bwana, tumesafiri toka jana kwenye ndege, tumesafirishwa na mainjinia akina Leonard Likadi wanachama wa Yanga. Yanga na masponsa ujue. Kwa hiyo tumesafirishwa na ndege, tumetoka Tanzania jana, tumeingia alfajiri ya leo. Kwa hiyo tumefika katika mji wa Djibouti salama usalimina. Wenyeji wetu wametupokea, tuoni longolongo, tuoni labda mvua za ajabu ajabu za ukinyemba kama kwetu kule Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia hapo. Ila sasa kuna kitu kimoja Leonard Likadi ama Leonard Luzio mwanachama wa Yanga aliniambia kule lazima uende na silaha. Nikamuuliza kwa nini? Nikamuuliza kwa nini, akamwambia ile nchi na vita. Kwa hiyo nenda na silaha. Nikaona hilo tu. Nikabeba. Kwa hiyo ikabidi nibebe silaha. Kwa hiyo Djibouti wenyewe walivyoniona nashuka uwanja wa ndege niko namna hii. Wakaona tumeingia kwenye mfumo, tumeingia choo cha walemavu, tumeingia mtungu wa vibwengo. Ha mabwana. Nikaja nikawachanganya. Wakaona nikamwambia kwamba yani mkija na silaha, sisi tuna silaha zenye mayai ya kufa mtu. Mkileta mambo ya jeuri tukutane uwanjani. Akaona hao sio kuleta longolongo. Akatukaribisha hotelini, akatupa gari la usafiri. Kwa tumejimwamba fai, ndo mida hii hapa hii, ndo tunaingia uwanjani. Kwa tuko Djibouti hakuna mvua. Tuambie Watanzania wote waliokuwepo mpaka bara la Afrika, bara la Ulaya kwamba mji wa Djibouti umetulia. Umetulia kwamba wananchi tuna jambo letu. Kwa tunalidunda dunda hapa nyumbani kwake. Baada ya wiki kadhaa, moja au mbili, na nahisi wiki moja tu tunakutana tena Tanzania. Kule tunaenda kumzika kabisa. Yani kule ndo tunamaliza kabisa.
Leo sasa anatoboa leo.
Ai, yani kitimu chenyewe nasikia kinaitwa Djibouti. Sasa na mimi mwenyewe sasa kwa sababu bwana inaitwa Djibouti, na mimi sasa nikawavalia tofauti sasa. Unaona huko nimevaa nini huko?
Jindula.
Unaona hii? Hapa nimevaa kwanza kajeje kadogo kadogo. Unaona huko? Nimevaa kajeje kadogo kadogo. Alafu sasa hii timu inaitwa Djibouti, nikawavalia Djibouti. Unaona Djibouti, unaona? Unaona hii ndogo hii kubwa. Kwa hapa nikawavalia litu inaitwa La, ile inaitwa Djibouti, kama timu yao inaitwa Djibouti.
Djibouti. Umevaa jindula.
Kwa hiyo mimi nikavaa Djibouti. Kilo 200 hicho kiatu hapo. Kilo Sasa na hiki kinaenda kwa kanyaga kanyaga kanyaga.
200.
Kanyaga kanyaga. Nataka michuano hii nifike mbali. Na hii yote nataka niwaonyeshe kwamba kule Tanzania tulivyocheza na wale watoto wa Mudi pale Mkwakwani Tanga, kwamba mimi nilikuwa stahili nichukue kabisa lile ndoo ile, yani iendelee kubaki nyumbani kwangu ile ngao ya jamii. Bali ni mipira yao cha kubanga mipira ya sijui wamejifunzia wapi wale marefa jamani.
Leo anakufa ngapi?
Yani huyu nimemkosa kosa huyu, kipigo cha paka mwizi, kipigo cha paka lokunywa maziwa mtoto na hasira zangu kutoka Tanga kule. Yani huyu nimemkosa kosa saba huyu. Wazungu wanaita G7.
Kweli na huruma.
Jumatatu mpaka Jumapili tunakwenda kupeleka salamu kwenye michuano ya klabu bingwa kwamba safari hii hakuna cha kutoroka kanuni. Tunakumbuka nilitoroka kwenye klabu bingwa mapema, nilipodondokea kombe la shirikisho kule nikaenda kutoroka kwenye fainali kwa njia ya nini? Ya kanuni. Nimemdunda mtu nyumbani kwake kule. Tukalingana 1-1. Maana alinipiga moja hapa nikampiga moja kule. Kwa ngome ikasoma 2-2. 2 1-1. Lakini mwisho wa siku nikaja kutoroka kwa nini? Kwa kanuni. Kwa haya sasa hatutaki yajirejee. Kosa moja si kosa, unaona bala. Kwa yale mambo hatutaki yajirejee. Kwa sasa ukitaka kujua hatutaki yajirejee, angalia leo unavyompiga huyu. Kwamba pira palakata katumba, pira kifulufumbi. Ndio maana nimekwambia naanza kwa kasi ajabu, kipigo cha hatari, kipigo kikubwa, yani saba, yani G7. Ili nikirudi Tanzania na kwenda kumaliza kazi. Alafu sasa nikimalizana na huyu sasa kwenye michuano ya nikirudi huku kwenye ligi kuu, wale kuna mbuzi moja hivi nasikia kwenye ligi wanapiga kelele za kimya kimya za uchochoroni. Tunaambia hili chocho wapitagi, wao wanapita. Wameenda kukaa kwenye siti ya dereva. Hao ndio wananikumbusha jamaa mmoja alikuwa anakaa Mbagala. Miaka 4 tangia Mbagala hajawahi kukaa kwenye siti. Sasa siku akaja kuamka saa 8 tu anakaa kwenye siti. Anakuja kutamaki kumbe siti ya dereva. Ndio hao wanaojifanya wanaongoza ligi sasa hivi. Mwambieni kwenye kile kitu alichokaa dereva mwenyewe, nipo kwenye mechi za kimataifa. Unajua kwenye mechi za kimataifa kuna anayekwenda kushiriki kikanuni, kuna anayekwenda kuwakilisha nchi. Mimi nakwenda kuwakilisha nchi, ila wale watoto wa Mudi wale na timu zingine zote wanakwenda kikanuni. Kwani wanakwenda kushiriki? Wanakwenda wamebeba kombe gani? Ngao nilibeba mimi. Ligi kuu nilibeba mimi.
Kombe wamebeba wao safari hii.
Msimu uliopita. Sasa ngoja nikuuliza. Ngao ukibeba unakwenda kushiriki michuano gani? Ngao ile ukibeba unaenda kushiriki mimi. Yaani ukibeba ile ngao ile ni sawa sawa na mbio za mwenge. Yaani mbio za mwenge inazunguka hapa hapa Tanzania, haitoki nje za nje. Ndo waulize Simbilisi, ngao wanaenda kushiriki michuano gani? Wao wanakwenda kushiriki kikanuni, lakini mimi nakwenda kushiriki kuwakilisha nchi. Ngao ile sawa sawa na mbio za mwenge. Wanakwenda kushiriki michuano gani? Hata Burundi hawaendi, hata Kongo hawaendi. Ngao ile unaoiona wewe.
Ndio maana sisi tunakwambia haituumi, ila uzuri wametuonyesha makucha mapema kwamba kwenye ligi hii washaanza kubebwa mapema. Tumeshaona pila Rose Muhando, pila maokoto, pila wanasema nini? Pila pila pila. Maisha ni kombolela, butua okoe wenzio mipira penati ile. Tumeona hata golikipa wao kati zinapigwa penati. Unamwona golikipa wa mchongo anaruka kabla mpira hujapigwa, lakini referee linesman wanapeta. Sasa tuambie makucha yao tushayaona mapema, tunaruka nao msimu 23 24.
Sawa, tutakutana baada ya mechi.
Kwanza tu tunadunda pa mtu Djibouti, afu tunawaambia waandishi wa habari wote tukutane Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kumuuliza tukupige kaburi la futi 3, futi 4, ila hapa kwao Djibouti, hapa kwao Djibouti. Kitu cha 7 baba.
Asante Asante.
hiyo. Na hapa na kitu. Hapo nakwenda kumaliza. Yanga wale.
Baadaye.